Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kwamba moja kati ya marappers bora kabisa kutoka South Africa, tunaweza kusema kwamba ni rapper namba 2 kutoka pande hizo za South Africa, kutokana na kwamba kwa mujibu wa takwimu zinavyoonyesha ni kwamba namba 1 ni Nasty C kutoka pande hizo hizo za SA, lakini namba 2 ni CASPER NYOVEST. So CASPER NYOVEST bwana alikuwa na show hapa Tanzania, Dar es Salaam, na katika show ambayo ameifanya Cassper bwana ni kwamba katika show ambayo Cassper alitakiwa anaifanya leo, ndio tunaona kabisa kwamba ni jambo ambalo limesababisha jana akawa amefanya touchdown hapa Tanzania. Yani CASPER NYOVEST bwana ametua Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya show yake ya siku hii ya leo, na pale airport amepata mapokezi mazito sana. Cassper bwana amepata mapokezi mazito kutoka airport, na waandishi wa habari walijitokeza pale kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, kuzungumza story mbili tatu kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na mziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kuhusiana na mziki wa mapiano ambao kwa sasa hivi unaonekana kwamba umeanza ku take over Afrika nzima, na ni mziki ambao unatokea kule ambapo Cassper anatokea, nazungumzia South Africa. Sasa issue ambayo imetokea bwana ni kwamba kazi zimeanza kuonekana na Cassper ameonyesha kwamba kuna baadhi ya wasanii kutoka Tanzania anawafahamu. Hii ni kufuatia kwa swali ambayo aliulizwa na waandishi wa habari pale airport kuhusiana na kwamba je, ni marapa gani ambao anawafahamu kutoka huku Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa kwamba CASPER NYOVEST yeye ni rapper. Kwa hiyo waandishi bwana alimuuliza swali, je, ni rapper yupi ambaye yeye anamfahamu kutoka Tanzania, ambapo kwa upande wake yeye Cassper bwana alisema tu ukweli kwamba hakuna rapper yoyote ambaye anamfahamu kutoka pande hizi. Hii inaonyesha kwamba game ya mziki wa hip hop bwana kibongo bongo bado haijachana mipaka kwenda nje ya Tanzania. Yani South Africa, rapa mkubwa tu kutoka South Africa hamjui hata rapa mmoja kutoka hapa Tanzania. Lakini kwa upande wa wasanii wa kuimba amedai kwamba anawafahamu wasanii watatu tu, ambapo katika hiyo list bwana amemtaja Diamond Platnumz ambaye ni obviously, kwa sababu tunafahamu kwamba Cassper na Diamond bwana wana history, walishawahi kutengeneza ngoma wakiwa wako kule Coke Studio, umeona bwana. Lakini ukiachana na Diamond Platnumz vile vile ni kwamba CASPER NYOVEST bwana amemtaja Harmonize ambaye ni msanii ambaye ni mkubwa vile vile, kama inavyoeleweka kwamba Harmonize amemake waves hapa Tanzania na almost Africa nzima, watu wengi sana wanamfahamu. Kwa hiyo obviously CASPER NYOVEST amemtaja pia Harmonize kwamba ni mmoja kati ya wasanii wakali ambao wanawakubali kutoka hapa Tanzania. Vile vile Cassper akamtaja Marioo akasema kwamba huyo naye pia ni mmoja kati ya wasanii wakali ambao yeye anawafahamu. Umeona bwana? Kwa hiyo CASPER NYOVEST bwana anamfahamu pia Marioo, na kwa upande wa Diamond na Harmonize ni kitu cha kawaida, lakini kuona kwamba CASPER NYOVEST amemtaja mpaka Marioo, hii inaonyesha kwamba kuna imani kubwa sana kwa Marioo kwamba ni msanii ambaye ameanza kuonyesha kwamba ni mkubwa kiasi gani mpaka msanii randomly kutoka South Africa anamfahamu Marioo ni nani, na anajua kwamba Marioo alishawahi kutengeneza ngoma moja ya mapiano ambayo ilifanya vizuri sana hata kule kwao South Africa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha jinsi gani ambavyo Marioo amekuwa akimake waves kimataifa zaidi. Lakini issue ya Harmonize bwana kutajwa pamoja na Diamond akiwemo pia akijumuisha pia humo ndani Marioo ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana waone kwamba okay, hii sio, hiki ni kitu kizuri, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia CASPER NYOVEST hakutegemea kwamba atapokelewa na media nyingi kiasi kile, lakini at the end of the day ni kwamba amezungumza bwana kuhusiana na issue ya wasanii ambao wanawafahamu. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, akiwa ameandika kwamba msanii wa muziki wa hip hop kutoka South Africa CASPER NYOVEST amefunguka kuwafahamu kabisa wasanii, kuwa hawafahamu kabisa wasanii kutoka Tanzania baada ya kuulizwa kuhusiana na rappers gani ambao wanawakubali kutoka nchini hapa, na kisha kuwataja wasanii tofauti tofauti wa mziki wakiwemo Diamond Platnumz, Simba, Jeshi, Harmonize na Toto Badi, Marioo pamoja na DJ mmojawapo kutoka huku Bongo. Umeona bwana. Kwa hiyo Cassper bwana mwenyewe ameelezea hivyo kwamba hawafahamu wasanii wa upande wa hip hop kutoka Bongo, lakini anawafahamu hao wasanii watatu ambao wanafanya poa.
Obviously Diamond, Harmonize. Who's the other guy? Marioo. He had a big song at one point.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Yeah, so CASPER NYOVEST bwana ametaja kwamba hiyo ndo list ya wasanii ambao yeye anawakubali. Sasa kuna watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho CASPER NYOVEST amekisema. Comment zimejitokeza, page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na mazungumzo hayo ambayo CASPER NYOVEST ameyafanya baada tu ya kutua hapa Tanzania. Umeona bwana? Aha, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kuna huyu hapa anaitwa Bongo Watch anasema kwamba bwana, na hawa wanaojiita mbuzi sijui nani vipi, mbona hujawataja? Anamzungumzia wakina Young Lunya. Lakini pia kuna jamaa mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, sasa hiyo michano ya Stamina ataijua nani? Kwa mtu anasema dai bwana, wasanii wetu wa Bongo kila type ya music wanaimba. Kwa mtu anasema bwana, Bongo hip hop ukisema ukweli bado sana hawezi akawa anawajua. Kwa mtu hapa anasema bwana, jamaa akasema ukweli kabisa, hajaogopa hata kidogo. Kwa mtu anasema bwana, Toto Badi ni hatari sana, Marioo ameanza kujulikana kimataifa sasa mpaka huyu jamaa anamjua. Umeona bwana. So hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nasema kwamba vinaonyesha kama ni inspirational kubwa sana kwa msanii kama Marioo kuwa amekuwa noticed, kazi zake za kimuziki zimekuwa noticed na msanii mkubwa kutoka South Africa kama huyu hapa CASPER NYOVEST. Umeona bwana. Lakini kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana, mwambieni na yeye pia hatumjui hapa Tanzania, kwani where does he come from? Kuna mtu hapa anaitwa Mtega Godfrey amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Cassper yupo sahihi bwana, sasa hivi Tanzania rapa mkali hakuna, tusiseme tu mambo ya kihistoria, kibongo bongo hakuna rapa. Kwa mtu hapa anaitwa Robbie Frola anasema kwamba bwana, sasa hao aliowataja ni marapa, mbona hata sisi pia yeye naye pia hatumjui. Kwa sababu kwani who is this guy? Kwani why is he passing around at airport? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kama kibonzo. Kwa mtu bwana, jamani, kupunguzeni makasiriko. Kwanza kabisa kubalini tu kwamba many rappers from here, lakini amewataja anawafahamu, kosa lake liko wapi? Maana kuna baadhi ya wabongo hawajapendezwa na kitendo cha CASPER NYOVEST kusema kwamba hakuna rapper yoyote ambaye anamjua kutoka hapa Tanzania. Umeona bwana, ni kitu ambacho kuna baadhi ya watu bwana wamechukizwa nacho. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, huyu jamaa ni fala tu, hajui kwamba kwenye show yake. Haya, amesema kwamba hatuji. Okay, kuna mtu anasema huyu jamaa ni fala, hatuji kwenye show yake. Boya huyu hamjui Joh Makini alipiga bonge moja la kazi na AKA, ina maana kwamba hamjui Fid Q je, ambaye hawezi gusa kabisa kwenye level zake, basi show yake afanye yeye mwenyewe na waliomleta. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kuonyesha kwamba amechukizwa na majibu ya CASPER NYOVEST. Umeona bwana? Yaani kwa kitendo alichokisema kwamba hakuna rapper yoyote wa Kitanzania anayemjua, imeonyesha kabisa kwamba, imedhihirisha kwamba rap game ya hapa Bongo imekufa kabisa. So hivyo ndivyo watu walivyopokea hilo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana, una kipi cha kusema kuhusiana na kitu ambacho amekisema CASPER NYOVEST? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.